Bwana Djigui Diara leo amesimamishwa michezo mitatu na faini ya shilingi milioni 4. Lakini moja kati ya kitu ambacho najaribu kukitazama ni shangwe na nderemo kuhusiana na Djigui Diara baada ya kusimamishwa michezo mitatu. Lakini ukubwa wa shangwe na nderemo ni kutokana na umahiri wake. Huo ndio golikipa ambaye alizima ndoto za Simba kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Hata katika mechi za maamuzi zote ameonekana kuwa bora zaidi. Sherehe kuwa kubwa, manake Djigui Diara ni mkubwa sana katika ligi yetu. Lakini ukweli usiopingika, amekuwa na mchango mkubwa katika ligi yetu hadi sasa. Katika miaka 4 tunakwenda mwaka wa 5, hakuna golikipa kumfikia Djigui Diara mpaka dakika hii, na ndio maana shangwe imekuwa kubwa sana. Na hata value ya ligi yetu kwa asilimia kubwa ni kwamba Djigui Diara amehusika kwa asilimia kubwa sana kuipa value hadi kufika katika renki nafasi ya 5 katika renki za CAF. Mchango wake upo wa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo Djigui Diara, shangwe kuwa kubwa dhidi yake mara baada ya kufungiwa, ukweli ilikuwa ni kosa sahihi na kamati imechukua maamuzi sahihi, lakini kitendo cha kuwa na shangwe kubwa, maanake Djigui Diara ni mkubwa mno. Djigui Diara amethibitisha yeye ni kama Mwalimu Nyerere wa magolikipa Tanzania. Huo ndio uhalisia, ima unataka au hutaki. Ukiwaamsha Simba kwa sasa, natamani kuwa na golikipa kama yule Djigui Diara, ni kutokana na ubora wake aliokuwa nao. Kwa hiyo tosha kusema tu kwamba katika mechi tatu ambazo tutamkosa Djigui Diara katika ligi yetu, kuna kitu kitapungua sana kwenye ligi, lakini ambao wanakwenda kuchukua nafasi wanapaswa kuongeza umakini mkubwa sana ili kutupa kile ambacho walau kinachokaribiana na Djigui Diara. Lakini Djigui Diara ni kama Mwalimu Nyerere wa magolikipa Tanzania. Shangwe kuwa kubwa ni kutokana na ubora wake, si vitu vingine. Wako watu wamefungiwa hapa, hata kelele hakuna. Watajeni hapa. Bwana Djigui Diara leo amesimamishwa michezo mitatu na faini ya shilingi milioni 4. Lakini moja kati ya kitu ambacho najaribu kukitazama ni shangwe na nderemo kuhusiana na Djigui Diara baada ya kusimamishwa michezo mitatu. Lakini ukubwa wa shangwe na nderemo ni kutokana na umahiri wake. Huo ndio golikipa ambaye alizima ndoto za Simba kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Hata katika mechi za maamuzi zote ameonekana kuwa bora zaidi. Sherehe kuwa kubwa, manake Djigui Diara ni mkubwa sana katika ligi yetu. Lakini ukweli usiopingika, amekuwa na mchango mkubwa katika ligi yetu hadi sasa. Katika miaka 4 tunakwenda mwaka wa 5, hakuna golikipa kumfikia Djigui Diara mpaka dakika hii, na ndio maana shangwe imekuwa kubwa sana. Na hata value ya ligi yetu kwa asilimia kubwa ni kwamba Djigui Diara amehusika kwa asilimia kubwa sana kuipa value hadi kufika katika renki nafasi ya 5 katika renki za CAF. Mchango wake upo wa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo Djigui Diara, shangwe kuwa kubwa dhidi yake mara baada ya kufungiwa, ukweli ilikuwa ni kosa sahihi na kamati imechukua maamuzi sahihi, lakini kitendo cha kuwa na shangwe kubwa, maanake Djigui Diara ni mkubwa mno. Djigui Diara amethibitisha yeye ni kama Mwalimu Nyerere wa magolikipa Tanzania. Huo ndio uhalisia, ima unataka au hutaki. Ukiwaamsha Simba kwa sasa, natamani kuwa na golikipa kama yule Djigui Diara, ni kutokana na ubora wake aliokuwa nao. Kwa hiyo tosha kusema tu kwamba katika mechi tatu ambazo tutamkosa Djigui Diara katika ligi yetu, kuna kitu kitapungua sana kwenye ligi, lakini ambao wanakwenda kuchukua nafasi wanapaswa kuongeza umakini mkubwa sana Ili kutupa kile ambacho walau kinachokaribiana na Djigui Diarra. Lakini Djigui Diarra ni kama Mwalimu Nyerere wa magolikipa Tanzania. Shangwe kuwa kubwa ni kutokana na ubora wake, si vitu vingine. Wako watu wamefungiwa hapa, hata kelele hakuna. Watajeni hapa.